Kujua nyakati wala majira aliyoweka Baba katika mamlaka yake. Mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu. Mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu.
Maneno ya Mungu yakisemwa hayaji kwa ajili ya uharibifu, yanakuja kutekeleza uhusiano wa Mungu na wanadamu. Maana Mungu ametuahidi wakati huo kumimina Roho wake, wana wenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto. Kumbuka kwamba ahadi ya Mungu haiwezi kamwe kubadilika. Kinachofanya ahadi ya Mungu itimie ni dhambi zetu. Achana na ili upokee nguvu za Roho Mtakatifu. Achana na ya dunia ili upokee nguvu za Roho Mtakatifu.
Kumimina Roho Mtakatifu ni kujaza nguvu mpya, ni kusahau ya kale na kuishi maisha mapya. Epuka kovu ya dhambi ili uishi maisha mema, uzipokee nguvu, ndivyo wasema Bwana. Kumimina Roho Mtakatifu ni kujaza nguvu mpya, ni kusahau ya kale na kuishi maisha mapya. Epuka kovu ya dhambi ili uishi maisha mema, uzipokee nguvu, ndivyo wasema Bwana. Epuka kovu, epuka kovu, epuka kovu, epuka kovu ya dhambi, epuka kovu, epuka kovu, mbingu utaingia. Epuka kovu, epuka kovu, kovu, epuka kovu ya epuka kovu, epuka kovu, mbingu utaingia. Kumimina Roho Mtakatifu ni kujaza nguvu mpya, ni kusahau ya kale na kuishi maisha mapya. Epuka kovu ya dhambi ili uishi maisha mema, uzipokee nguvu, ndivyo wasema Bwana. Kumimina Roho Mtakatifu ni kujaza nguvu mpya, ni kusahau ya kale na kuishi maisha mapya. Epuka kovu ya dhambi ili uishi maisha mema, uzipokee